Good morning, how are you? We are fine, thank you, sir. And how are you, sir? I'm fine too. And you get seated. Are you comfortable today? Yes. Are you making noise in the class? No. Nobody is making noise in the class. So each one of you is okay in the class. I can find here smelling like cigarette. Someone is smoking here? Yes. Who is smoking? Backbencher. Yes. All right. Oh, right. How are you boys? Are you comfortable? You are not comfortable. Why are you smoking cigarettes while you know that it has got some impact in human body?
I like to smoke cigarettes.
Yes?
I like to smoke cigarettes.
You like it?
Yeah.
You like it?
Yeah.
Why don't you like to start? And you like now cigarette?
Teacher, mimi naona kama itakuwa vyema umwamshe Noel afundishe. So kila siku unachoka wewe.
So you mean you are not comfortable with my presence here to teach? No problem. Where is Noel?
Present, sir.
Okay, stand up. Fine. So today I'm going to leave you for the class, right? And you're going to operate the whole class, and you are going to make sure each and everything has gone according right. And I believe and I know and understand that each and everything will be okay. So it's my time now. I'm going to rest and take a chance of my class. Thank you very much. All right.
Good afternoon, class. Weathering. Today we discuss about weathering. Is a gradual weakening, decomposition, disintegration of rock into small particles on the earth's surface. Yaani kwamba weathering ni kuvunjika vunjika kwa miamba ambayo ilikuwa dhaifu kwenye pati ndogo ndogo juu ya uso wa dunia. We understand?
Ya. Safi kijana, utakuja kuwa mwalimu.
Wewe kaza macho macho.
Wewe Noeli, saluti.
Hivyo hivyo hivyo.
Samanini sana. Kwa bahati mbaya mlivyopita mlimwaga miogo yangu, lakini sio issue kubwa sana kwangu mimi, lakini nilikuwa naomba mjifunze kitu kimoja kwenye maisha. Siku zote unapotambua umemkosea mtu au kumkwaza binadamu yoyote, ni vyema kumwomba msamaha.
Dogo, unadhani msamaha ndo kitu ambacho kitakufanya uwe na furaha?
Alamba tena
Basi samani, si ndo kitu nakihitaji?
Bado mnaendelea na ujinga wenu? Na nilikwambia nini kuhusu hizi nywele? Tangulia ofisini.
Kaka Kiruku. Oya, yule dogo ana skizi kubwa sana. Tena ana skizi kubwa. Nafika wakati nahisi kama anataka kufikia kiwango changu. Ana vitu fulani hivi. Kwa nyumbani kwetu huko Paranawe, si unajua?
Unasemaje? Unataka kuniambia yule mpuzi amewashinda?
Dogo ni noma sana kaka. Hatufai kabisa.
Lakini haimaanishi kwamba ameniweza au ametuweza kundi letu, sawa? Ni mtoto mdogo sana. Alafu kaja juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo
Hakikisheni tunamtafuta, tunamalizana naye.
Hilo jambo ni uhakika sana. Lazima tutammaliza.
Hakuna mtu yote ambaye amewahi kutuangusha katika kundi letu.
Sawa. Tutaenda kujipanga tena.
Na kuhakikishia brother, nitafungua vitabu vya Paranawe.
Mpe heshima jina letu.